Kuna mitaro zimechimbwa. Mimi ni mwanakamati wa shule ya Tana Korole. Juzi nimepigiwa simu, nimeona watoto wanakimbia mbio. Kufika pale nimemuita Osman Balani, nimemwambia twende. Nilipofika pale nimekuta mtoto ameanguka hapo ndani. Tumemwokoa, tumemtoa. Na hiyo jangwa yote ni hii kampuni ya Kensalt imetuletea. Wanachimba mtaro, mtoto anaanguka, mifugo yote inaanguka. Serikali ya kaunti ya Tana River wachukue hatua. Wachukue hatua ya kwamba kusaidia wakaaji wa Tana Salt. Tumesumbuliwa sana, kila siku tunaambiwa maskota. Kuna mwanamke hapa alikuja, sijui ni land, anaitwa Nuru. Aliongea maneno ambaye yametusitisha sana. Amesema nyinyi ni maskota. Mnakaa hapa, ametubishisha sana. Amesema ya kwamba nyinyi ni maskota, hapa RDC yenu, tafuteni kwenu muishi.
Kuna watu wengine wabonyenye wengine wanakuja kila siku eneo hii, wanatuambia hii sehemu wacheni, hii sehemu za cancelled. Ile sehemu zingine ambapo watu wangehamia wanakuja na mabarua za uongo, sijui kweli, wanasema kuna total deed. Kwa hivyo mjue mkae kama mnakaa maskota hapa, si kwenu hapa. Hao watu wanatoka wengine Mombasa, wengine toka Nairobi. Hata mwezi tuliopita kuna mwingine alikuja na mashini ile inaitwa drone. Alikuja pale kwangu nyumbani akarusha hiyo mashini mpaka tukaanza kupigana na yeye mpaka tukapelekana mpaka police station.
Tumeregesha ardhi nyingi ya Tana River. Kuna sehemu inaitwa Ndura tumefanya degazetted. Juzi mumeona watu wakisherehekea Wayu title deed, Wayu double. Si mliona? Sisi ndio tulifanya hiyo kazi. Sisi Irba 14 tulienda ofisi ya land, tukaonana na waziri wa Home, tukatetea wananchi wetu, tukahakikisha wananchi wa Tana River hawatanyanyaswa kwa upande ya national.
Hii project inayofanyika hapa ni haramu. Na leo mimi naipeleka hii jambo katika bunge la county. Na tuambie hii kampuni ifunge virago iende kule ilikotoka. Ifunge virago iende kule ilikotoka, kwa sababu hii ardhi ni ya wananchi na wananchi hawa si squatters hapa. Hawa wananchi si squatters, ni wenyeji wetu, wamekuwa hapa miaka yote, zaidi ya miaka 35 hawa watu wako hapa.
Sisi watu wa Tana Salt tunasema act now, hatutaki campaign stories. The government must act now to protect the people of Tana River County. Stories zingine tutaongea baada ya kuona action ya Tana Salt.
Kampuni ya Tana Salt hii iko hapa, hii ya Kensalt inalipa ushuru 3% katika ushuru wa Kenya mzima. Sisi Tana River hii na Kenya mzima wafugaji tunalipia 12% of economic tax ya Kenya. Sasa sisi ambaye tunalipia ushuru 12% na wao ambaye wanalipia 3%, gani ndio wako na haki ya kuishi hapa? Gani ndio wako na nguvu? Waondoke wasiondoke? Waende. Hii Kensalt iende. Wananchi wamekataa, viongozi wamekataa.
Na inasikitisha sana na inadhoofisha sana na ni kitu cha kustajabisha mahali ambaye jamii imekaa miaka 50 na kuendelea, na wanaambiwa leo watoke hapa, na watoto yao hawawezi enda shule, na makaburi ya wazee wao yote inafukuliwa na maji ya chumvi. Hiyo ni madharau, hiyo ni kukoseana heshima. Na sisi kama viongozi wa Tana River County, wa bunge la kitaifa, tunaikemea hiyo jambo ya huyo jamaa wa kutoka hiyo kampuni ya Kensalt. Tunawaambia kwamba hawa ndio wadosi wetu, na wakituambia tuko na shida lazima tuwasikize, na sisi tunakupatia hakikisho na tunawapatia watu wetu hakikisho ya kwamba tuko tayari kutetea haki yenu. Tuko tayari kufanya nini? Kutetea haki yenu. Kwa kufanya namna gani? Venye ndugu yangu amesema Mheshimiwa Ali Ashaka, mimi katika bunge la kitaifa niko katika kamati ya Environment, Mining and Forestry, na yeye ako katika kamati ya Lands.
Na tunawapatia hakikisho kwamba next week biidhnillah, inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, katika bunge la kitaifa tutauliza swali, tutapeleka hoja, tutauliza statement kutoka idara husika ya kwamba mbona haki ya watu wa Tana Salt wananyanyaswa na mbona haki yao hawapewi.
Watu wetu wataishi kwa heshima, mutaishi kwa heshima, na hapa mahali muko mtapewa title deed yenu hapa, title deed mtapewa. Ile bwenyenye aende zake, si ndio? Mutapewa. Watu wetu wa Tana River, mulikuwa mnadharau mambo hatimiliki. Sasa tutawapatia hatimiliki ndio mumiliki ardhi yenu. Mumeelewa? Lakini mambo zamani kudanganya sisi huku na huku hakuna. Sasa kila mtu Tana Salt mtapewa title deed yenu. Mulinde ardhi yenu, sio? Nasikia kuna mabwenyenye wanaleta watu wanauzia ardhi kwa fikra ambaye haiko. Utauzaje ardhi sio yako? Ardhi ni hao wananchi, ni community land hii, si ndio?